Mambo, naitwa Nina Magnet, karibu tuongelee masuala ya kisaikolojia. Masuala muhimu kwa ajili ya akili zetu na afya ya akili zetu. Kuna hii swala moja la watu kuwa wapole sana kwa watu wanaowaumiza. Yaani mtu, la mfano unampigia mtu simu, unajua kabisa anakupa maneno makali, anaongea na wewe vibaya, hajali, hakuthamini, afu bado unamaliza kwa kumwambia asante baada ya kuongea naye. Naelewa kwamba kuna ile asante, unasema asante like unajua kabisa huyu mtu nitamuonyeshea. Lakini kuna yule mtu jinsi ambavyo ni tena sio mpole, ni mnyonge. Unakuwa mnyonge sana kiasi kwamba mtu anakutukana na wewe unaona kwamba ni sawa, mwisho wa siku unasema asante. Akikupa maneno mawili tu malaini mazuri, unashukuru na unasahau matusi yote aliyokutukana au maneno mabaya yote aliyokuambia. Nataka nikukumbushe kwamba kila mtu ana kila kitu. Huwa napenda kusema hivyo kwamba kila hisia kila mtu anayo. Kama ni uchungu, kila mtu ana uchungu. Furaha kila mtu anayo, hasira kila mtu anazo, upole kila mtu anao, visasi kila mtu anavyo. Ila tunapozidiana ni namna ya kuvitumia hivyo vitu. Lakini hivyo vitu umepewa vina sababu. Kila kitu ulichonacho ni cha muhimu kwako kukitumia kwenye haya maisha yako. Kwa sababu inajulikana, yani maisha yanajulikana kwamba yana pande hizo mbili, kwamba kuna ubaya na uzuri, na kuna wakati utapitia ubaya, utapita kwenye mabaya, utapita kwenye changamoto, na inabidi utumie silaha ulizonazo kuweza kushinda au kuweza kupita au kuweza kujilinda. Lakini sasa ndo hapo wewe wakati unapitia kwenye ubaya, unapitia changamoto, unapitia manyanyaso, lakini unashindwa kutumia hizo silaha zako. Unashindwa kutumia njia sahihi, kutumia hisia sahihi. Ndio maana unaendelea kuumia, kwa sababu ukijibiwa vibaya, ukiongeleshwa vibaya, ukifanyiwa matendo mabaya, alafu wewe ukalipa uzuri. Najua kwamba kwenye vitabu vya dini na masuala ya dini vinafundisha kwamba lipa uzuri na nini, naelewa. Lakini mimi nazungumzia afya yako ya akili na kuzungumzia wewe kama binadamu, nayazungumzia maisha katika uhalisia wa maisha, kwamba ukiwa unatendewa mabaya alafu wewe ukawa unaendelea kuvumilia hivyo vitu vibaya au unaendelea kuwa mnyonge chini ya huo ubaya, ni lazima utaumia, ni lazima utanyanyasika kisaikolojia, ni lazima hautakuwa sawa katika akili yako, kwa sababu unapitia mambo ambayo yanahitaji wewe utoe majibu tofauti na yale ambayo unayajibu. Kwa hiyo jinsi ambavyo unavyojibu, mwisho wa siku ukienda kukaa peke yako unaumia, unasikia uchungu, maanake hukuilinda nafsi yako, hukujitetea, umeshindwa kuilinda na kuzuia yale mabaya. Kuna namna vile ambavyo mtu akikufanyia kitu kibaya, akakutendea mabaya, labda ni mahusiano, uko na mpenzi ambaye hakutendei uzuri, hakujali, hakuthamini, haonyeshi kwamba mko pamoja kwenye hiyo safari, au anakupa mapenzi kwa kudonoa donoa, mapenzi kidogo, afu anarudi nyuma. Anakupa kidogo, anarudi nyuma. Mtu wa design hiyo. Lakini wewe bado unaendelea kumpa vitu vizuri, unaendelea kumjali, unaendelea kumwelewa, akikudanganya kidogo, saa ingine unaona kabisa kwamba huyu mtu hapana. Lakini ukikaa kidogo, baada ya muda unatafuta tu uzuri mdogo, alafu unasema kwamba ni sawa, unasahau ile picha kubwa ambayo aliyokuonyesha, unadili na ule uzuri mdogo aliokupa na unaendelea kumwamini. Mwisho wa siku ni lazima usikie uchungu mkubwa sana, maana unawekeza maumivu, unawekeza. Kumbe mfano niliutoa mwanzo hapo, mtu anakupigia simu, anakupa maneno makali, Anakuongelesha vibaya, unajaribu kumuelewesha, akimaliza hapo unamshukuru, unajishusha zaidi. Ukitoka hapo utaanza sasa kuumia. Yaani huwezi kutoka hapo ukiwa na furaha baada ya kuongea naye. Hata kama ni face to face mmekutana au umemkuta sehemu ambayo sio sawa, umemkuta anafanya vitu ambavyo sio sahihi, badala ya kuogopa kwamba nimefanya hichi kitu na mpenzi wangu amejua, ajishushe, akuonee huruma, anakukaripia, anakujibu atakavyo, anakuambia acha kumfuatilia, anakuambia achana na maisha yangu, anakuambia vyovyote hivyo anavyojisikia kukuambia. Alafu na wewe unakuwa umenyong'onyea tu hapo. Ukikaa mwenyewe lazima uumie. Ni muhimu saa ingine kutumia silaha zako, kuonyesha ukali wako. Ukali si lazima kupigana au kutukana, hapana. Japokuwa pia na zenyewe ni silaha. Kama mwenzako anazitumia na wewe unaweza ukazitumia mara moja moja kumuonyesha kwamba na wewe sio dhaifu. Kwa sababu pia itakusaidia. Nazungumzia kwenye masuala ya kisaikolojia. Kuna namna pia utajiona mshindi. Hautajiona failure kabisa. Yaani ukikaa mwenyewe utajiona nafsi yako haiwezi kuuma sana kama yule mtu ambaye alikuwa anafanyiwa ubaya afu ni ametulia tuli, amekuwa mnyonge. Yule akikaa mwenyewe anateketea ndani ya nafsi. Nachomaanisha zaidi, nachokiinsisti sana ni kwamba sio kupigana, sio kutukana, lakini kupotea, kumpuuza mtu, kumdharau, kutokumfuatilia, kutokumjali, kutokuthamini, kutokuendelea kumjali sana. Yote hiyo ni vitu ambavyo vitakusaidia usiendelee kupata uchungu sana ndani yako. Mtu anapokuonyeshea picha halisi, picha yake halisi, na wewe ukaendelea kumuonyeshea mapenzi, lazima utaumia. Yaani huo ndio uhalisia. Ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani hakuna kitu cha kwamba mtu anapokutendea ubaya afu sasa wewe ukimuonyesha mapenzi sana, kuna siku ataelewa na kusema tu ngoja nikae na huyu. Ukweli ni kwamba unaweza kweli ukafanya hivyo na yeye ni lazima apitie shida sehemu. Akishapitia shida ndo atakukumbuka kwamba wewe unamtendea mazuri. Ila hata akija kukaa na wewe bado ataona kwamba hutoshi. Atakuwa yuko na wewe ila anatafuta mtu anayekuzidi wewe. Anatafuta matatizo sehemu nyingine. Kwa sababu anaamini kwamba anatakiwa, binadamu tumeumbwa hivyo, tunataka kupata vitu ambavyo ni vizuri kuliko sisi. Yaani kama ni mahusiano basi apate ni mwanamke au mwanaume mzuri kuliko anavyojiona. Kwa hiyo akikaa na wewe ambaye anajua wewe unamvumilia tu, lazima ataenda kutafuta tena ambaye ni bora zaidi. Yaani hawezi kukuona bora. Lakini ukimuonyeshia kwamba mipaka, kwamba mimi nina mipaka, ukifika hapa siwezi kukuchekea, ukifanya hivi hatuwezi kuendelea kupeana upendo hivyo, huvumilii, huendelei kumthamini, huendelei kumjali, huendelei kumpa ile thamani kubwa, yani ile hadhi kubwa ambayo umekuwa ukimpatia, kwa sababu haiheshimu. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema kwamba ukitupa lulu kwa nguruwe afu unategemea kwamba ataijali, haiwezi kuijali, ataichafua tu, yani haina thamani mbele yake. Kwa hiyo usiendelee kutoa idea zako nzuri, mawazo yako mazuri kuelekea sehemu ambako mtu hajali, kuelekea sehemu ambako mtu hathamini. Usiendelee kutoa sehemu ambako hupokei. Mapenzi lazima ni yaende katika hali ya kutoa na kupokea. Kwa hiyo kuna mbadilishano wa hivyo. Kama ni wewe unayetoa tu, jua kabisa kwamba unavyoendelea kutoa unatengeneza mazingira ya kuumia zaidi. Na ni lazima unajijua, kwa sababu ukikaa ukiangalia unaona kabisa mtu ambaye hajali anaonekana, mtu ambaye hakuthamini anaonekana. Yaani sio kwamba ni vitu vya kuficha, ni vinaonekana kabisa. Kama kuna changamoto utaanza kuihisi tu ndani yako.
Nafsi yako haiwezi kukudanganya. Yaani unavyojihisi tu kwamba kuna changamoto hapa, hapako sawa. Yaani unapewa zile zinaitwa mixed emotion. Mtu ana kama yupo, kama hayupo. Yaani jua kabisa kwamba huyo mtu tayari hayupo. Kuna changamoto, kuna shida, kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo usiendelee kuwekeza ili baadaye upate maumivu. Utapata tu maumivu. Hakuna ambaye anaendelea kuwekeza sehemu ambayo haiko sawa akaishia kufurahi. Lazima tu ataishia kuumia. Kwa hiyo nimependa tu nikukumbushe kwamba hutakiwi kubeti. Usiendelee kubeti kwenye moyo wako. Majibu utakayopata ni kufeli tu, ni kushindwa. Kama kitu ni kinakupa vibe ya no, unajihisi ndani yako mashaka, unajihisi kwamba vitu haviko sawa, unajihisi kwamba unaonewa, unajihisi kwamba haujaliwi, unajihisi kwamba hauthaminiwi, unajihisi kwamba unatoa sana kuliko unavyopokea, jua kabisa kwamba sasa unatakiwa uanze kurudi step nyuma. Si kwamba unatakiwa uongeze spidi, si kwamba unatakiwa utoe sana. Labda kama huyo mtu ashawahi kukupenda sana huko nyuma, afu wewe ukaja baadaye huko nyuma ukawa unamsumbua, sasa hivi amebadilika yeye, ndio wewe unaanza kumuonyeshia mapenzi, hiyo ni story nyingine. Lakini nazungumzia wale watu ambao kuanzia mwanzo mambo yameenda labda vizuri kidogo, ghafla mtu anakubadilikia, anakuwa hayuko sawa, hamwendi sambamba. Yaani jua kabisa hutakiwi kuendelea kuwekeza nguvu kubwa huko. Simaanishi kwamba hatabadilika kuja kukaa sawa, lakini kwa kuendelea kuwekeza nguvu na kupambania penzi na kulihangaikia sana, ndivyo unavyofanya anazidi kukuchukulia poa. Ila ukirudi step nyuma na kumkwepa, kumpuuza, kumpotezea pia, kutokumjali au kupotea kabisa, hiyo ndio itakayofanya sasa akuheshimu. Yaani lazima ujilinde, lazima uitetee ile heshima yako na utu wako kwa nguvu zako zote, kwa sababu hicho tu ndio kitakachokufanya uendelee kuthaminika. Ila ukijiendelea kujishusha sana, hata ule utu wako pia unapotea, thamani yako inapotea kabisa, na kinachokufuatia ni kuchukuliwa poa sana na kudharauliwa sana. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana ambacho hutakiwi kukisahau. Endelea kujilinda, endelea kujitetea, endelea kujipambania. Mpaka siku nyingine, usisahau kusubscribe, like, share hii video, weka komenti yako hapo. Chao.